Mungu wetu uliyejaa neema na rehema, hakika matendo yako ni makuu mno na hautabadilika kamwe. Tunakuabudu wewe peke yako, tunaungana na wazee 24 tukisema wastahili kupokea sifa na utukufu milele yote. Umejaa neema na rehema, Mungu, umejaa neema na rehema, na rehema Baba yetu, umejaa neema na rehema, wewe unatosha, ninakuabudu. Kama si wewe Mungu, ningekuwa nimeangamia, lakini kwa rehema zako na upendo wako umeniokoa. Hakika wema na fadhili zako ziko pamoja na mimi.
Unajua watu wamekuwa wakifunguliwa, wakiombewa, wanasikia tu mtumishi wa Mungu mwinjilisti Justin, lakini walikuwa hawajamsikia. Haleluya. Leo mmemsikia. Piga makofi tena. Mungu wetu ni mzuri. Nafikiri tuende moja kwa moja kwenye neno ili tusikate uwepo, alafu tutakuja kwenye masuala ya pesa baadaye, sadaka. Haleluya. Nimekuwa nikifundisha kwa habari ya hayuko kaburini, lakini leo ninataka nizungumze neno linalotuambia kwa kuchubuliwa kwake. Alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu. Haleluya. Alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu. Alipigwa kwa sababu ya dhambi zetu, lakini hakuchubuliwa kwa sababu ya dhambi tulizokuwa nazo, bali alichubuliwa kwa sababu ya maovu. Haleluya. Kuna tofauti kati ya dhambi na maovu. Dhambi ni kile kitu ambacho mimi ninakifanya. Nikitoka sasa hivi, Pastor mtumishi wa Mungu mwinjilisti Justin akiwa ametoka labda amezunguka kule nje, simu yake akawa ameiacha pale kwenye kiti. Nitakapoikuta ile simu na Justin haangalii, nitakapoichukua nimetenda dhambi. Haleluya. Lakini kwa watoto wangu ile haitakuwa dhambi, ule ni uovu wa mama. Haleluya. Inapokuwa katika kizazi hichi ambacho ni cha kwangu, kwa mimi ambaye ndo nimefanya hicho kitu ambacho nimekifanya, kitu hicho ni dhambi. Lakini kinapokuja kwa watoto wetu, ina maana kwamba kinapokuja kwa watoto, kile kitu sio dhambi. Yule mtu mwanangu mimi hahukumiwi kwa dhambi niliyoifanya, bali anahukumiwa kwa uovu niliyoufanya mimi. Haleluya. Ndio huo unaokwenda kizazi cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Haleluya. Kinachokwenda kizazi cha pili, cha tatu mpaka cha nne si dhambi. Kinachokwenda kizazi cha pili, cha tatu mpaka cha nne kutokana na neno ni maovu. Haleluya. Twende tukasome Isaya 53 mstari wa 3 mpaka wa 6. Tutasoma na Luka sura ya 5, sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8, alafu zingine tutachapia. Haleluya. Isaya 53 mstari wa 3, neno la Bwana linasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali amejeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na kwa kupigwa kwake Tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Luka sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Nitakwenda kurudia Luka 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Haleluya! Bwana akalibariki neno lake. Hapa tunaangalia masuala ya uovu na jinsi ambavyo uovu unaweza ukatoka kutoka katika kizazi kimoja na ukaenda mpaka katika kizazi cha pili. Yesu alilitambua hilo, kwa maana Yesu ndio aliye, Biblia inasema kwamba yeye ni neno. Haleluya! Na Yesu kwa sababu yeye ni neno, anajua kwamba katika Torati imeandikwa kwamba mtu ataurithi uovu mpaka kizazi cha tatu na hata cha nne. Haleluya! Kwa hiyo ndio maana unakuta katika kile kitu ambacho Yesu Kristo alikuja kufanya katika mahala pa uovu, ameparudia mara mbili. Amezungumza mara ya kwanza kwamba amechubuliwa kwa sababu ya uovu, akazungumza tena mara ya pili kwamba watoto wangu wamepotea kwa sababu ya uovu wao. Haleluya! Ina maana kwamba huu uovu ameutilia mkazo kwa sababu ni kitu ambacho mtu anaweza akawa hakielewi au akawa hakijui, lakini bado kikamletea mateso kule mbele. Na ndio maana tuna kitu ambacho kinaitwa huduma ya ukombozi. Au hapo wiki nzima tulikuwa tuna huduma ya ukombozi, tulikuwa tunavunja misingi ya vizazi ambavyo vilivyopita. Haleluya! Sasa tunaweza tukasema kwamba kama Yesu alichubuliwa kwa sababu ya uovu, kama huyu Yesu alichubuliwa kwa sababu ya uovu ambao baba yangu alifanya, kama huyu Yesu alichubuliwa kwa sababu ya uovu ambayo mama yangu alifanya, kama huyu Yesu alichubuliwa kwa sababu ya uovu ambaye bibi yangu na babu yangu na babu wa babu yangu alifanya, sasa inakuwaje tena mimi lazima nirudi kwenye ukombozi? Inakuwaje tena mimi lazima niingie na najikuta kwamba ninaingia katika mateso, na haya mateso unakuta siyaelewi. Ninapambana kuomba, lakini jinsi ambavyo ninapambana kuomba upenyo haupatikani. Na ninapoambia kwamba upenyo haupatikani, nikienda kufanyia maombi ya ukombozi ninapata upenyo. Inakuwaje wakati neno linaniambia kwamba alichubuliwa kwa sababu ya uovu? Haleluya! Ni kweli alichubuliwa kwa sababu ya uovu, na neno haliwezi kujipinga. Haleluya! Ni kweli alichubuliwa kwa sababu ya uovu, lakini pia alipokufa msalabani alikufa kwa sababu ya wokovu wa dunia, lakini bado kuna wengi ambao hawajaokoka. Masuala ya kuokoka na masuala ya ushindi katika ufalme wa Mungu inategemeana na ufahamu wako uliokuwa nao katika neno la Kristo. Yesu Kristo alipokwenda kumfufua Lazaro, alikwenda akamwambia Lazaro, alimwambia wale wanafunzi ondoeni jiwe. Wale wanafunzi waliondoa jiwe. Akamwambia Lazaro njoo huku. Lazaro akanyanyuka akaruka ruka, sababu alikuwa amevaa sanda, akatoka mpaka nje. Lakini baada ya Lazaro kufika nje, hakuna kitu ambacho Yesu alifanya. Yesu aliondoka akamwambia wanafunzi, mfungueni sanda. Ina maana kwamba kuna vitu na zile sanda ni zile sanda ni yale maovu ambayo bado alikuwa, kwa sababu kufufuka alikuwa ameshafufuka. Kwa maana Yesu Kristo hakupokea nguvu ya kufufuka baada ya kufufuka. Yesu Kristo ndiyo roho ya ufufuo, na ndio maana kwa sababu yeye ni roho ya ufufuo, alipokuwa hapa duniani kabla hajafa na kufufuka, bado alimfufua Jairus na bado alimfufua Lazaro, kwa sababu yeye sio huo roho wa ufufuo. Kwa hiyo pamoja na kwamba yeye ni huo roho wa ufufuo, alifika akamfufua Kristo, akamfufua Lazaro, na alipomfufua Lazaro ni kama hivi amesema kwamba ametupa uwezo wa kufufua, lakini katika kufufua sio sisi tunayefufua, anayefufua ni Kristo. Ina maana utaomba yule mtu akapate kufufuliwa, lakini atakapofufuliwa bado kuna sanda za kuondoa. Sasa inategemeana kama unajua jinsi ya kuondoa hizo sanda. Haleluya, haleluya. Anasema nimechubuliwa Kumaliza kuongea, tunaingia kwenye maombi ya hatari. Mwambie jirani yako, tunaingia kwenye maombi ya hatari leo, sio kesho. Haleluya. Mwambie leo utaomba, rafiki yangu. Hakuna atakaye kuombea leo. Mwambie leo utaomba mpaka kieleweke. Kwa maana tumetangaza mwaka 2011 ni mwaka wa mafanikio. Hakuna maombi tutakayoomba kanisa hili la kuleta matajiri mahali hapa. Hayo sio maombi yetu, wala sio maono tuliyokuwa nayo. Matajiri ni sisi, tunakwenda kuinuka juu. Hakuna tajiri tunaomba tajiri aletwe mahali hapa. Hakuna tajiri ataletwa mahali hapa. Hao matajiri watakapokuja hapa kwamba kuna mabomu yamepaki hapa, watatamani na wenyewe kuja kuweka magari yao mahali ambapo kuna magari yamefanana na ya kwao. Lakini hatuwezi kuomba eti Mungu tuletee samaki mkubwa ambaye atatumalizia, atatutolea michango ya vitu tunavyohitaji. No, sisi wenyewe tutabarikiwa, na jinsi ambavyo tutabarikiwa nitawaonyesha njia ambazo mtazipitia ili mkabarikiwe. Neno la Bwana linatuambia kwamba Shetani, Ibilisi alikwenda akamwambia Yesu, akamwambia milki hii yote nitakupa na fahari yake yote ukinisujudia. Unajua, ni shetani alikuwa anaongea na mwana wa Mungu. Ni shetani alikuwa anaongea na Mungu. Yesu akumwambia si kweli, hii milki sio ya kwako. Shetani alimwambia nitakupa enzi hii yote na fahari yake. Ina maana hapa duniani ni enzi na fahari ya Ibilisi. Ina maana hii ni territory ya Ibilisi. Na shetani alimwambia Ibilisi baada ya kufunga siku 40, alimwambia ukinisujudia nitakupa enzi hii yote pamoja na fahari yake, kwa sababu ninampa kila mmoja kama ninavyopenda. Soma hilo andiko vizuri, nimelisoma sasa hivi na nilirudia mara mbili kama ulikuwa unanisikiliza. Anasema nitakupa enzi hii yote pamoja na fahari yake, kwa maana ninampa kila mmoja kama ninavyopenda. Unajua Ibilisi alikuwa anaongea kwa ujasiri, alikuwa anaongea na mwana wa Mungu, sio alikuwa anaongea na mtume ambaye hajui maandiko. Alikuwa anaongea na mwana wa Mungu, alikuwa anaongea na mtu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo shetani naye alikuwa anajua kwamba pamoja na kwamba huyu ninayeongea naye ameziumba mbingu na nchi, lakini hapa mahali kwa sasa ni mahali pangu. Na ndio maana shetani akafika mahali, Yesu akafika mahali akasema anakuja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu. Ni kwa nini anasema anakuja mkuu wa ulimwengu huu? Kwa sababu yuko mkuu wa ulimwengu huu, na mkuu wa ulimwengu huu, Biblia ninayosoma inaniambia anatoa fahari kwa mtu yoyote kama anavyotaka. Anaweza akakupa nyumba 10 za ghorofa, anaweza akakupa mabasi ya kwenda Dar es Salaam hata 20, anaweza akakupa masemicheza 100, kwa sababu uwezo huo anao. Sio kwamba hana. Na ndio maana unaona kuna nyumba zinanyanyuka huko mjini kama uyoga. Sio kwamba zinanyanyuka tu, yuko ambaye ni Bwana wao, yuko. Haleluya. Lakini Bwana anasema yeye anatoa utajiri, lakini haichangamani na huzuni ndani yake. Yule anapata utajiri, anapata magari, anapata magorofa anayoyahitaji, lakini huku ndani hana amani, huku ndani kumejaa huzuni. Lakini neno linatuambia kwamba Mungu wetu anatajirisha, na utajiri wake haujachanganyika na huzuni. Huku ndani, pamoja na kwamba Mungu akikubariki, anakubariki, lakini watoto wako unawaona, mume wako unamuona, mama yako unamuona, baba yako unamuona. Lakini shetani akikubariki, anachukua mama leo, baada ya miezi 6 anakwambia nataka mke wako, baada ya miezi 6 mingine anakwambia nataka mtoto. Hakuna cha bure kwake. Lakini Mungu wetu anatuambia kwamba yeye akikubariki hachanganyi na huzuni ndani yake. Shetani anarudi kwa Yesu, anamwambia Yesu, ukinisujudu sitaki kitu kutoka kwako, inama kidogo. Haleluya. Unajua hakuwa anataka kitu kikubwa, alikuwa anataka kitu kidogo tu, ainame tu. Haleluya. Lakini ni kwa kitambo kidogo. Lakini Biblia inasema kila aliyezaliwa na Mungu ameushinda ulimwengu. Ni kweli kuna mkuu wa dunia hii, ni kweli kuna mkuu katika falme na mamlaka. Biblia inatuambia wako wakuu wa anga, wako wakuu wa giza katika falme na mamlaka, wako wanaoongoza katika hii falme na Jua kuna anayemiliki, ni lazima atolewe ili wewe uweze kuingia. Hatoki peke yake, ni lazima atolewe. Ndio maana Biblia ikasema, nimewapa amri mkakanyage nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Vita vyetu si katika damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, tukiangusha kila falme na kila fikra inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo, wakuu wote wa giza, wakuu wote wa anga, chochote kilichosimama mbele yako. Neno la Bwana linaniambia kama nilivyokuwa na Musa ndivyo atakavyokuwa na wewe Jennifer. Hakuna atakayesimama mbele yako, hakuna anayetakiwa kusimama mbele ya kazi yako, hakuna anayetakiwa kusimama mbele ya ndoa yako, hakuna anayetakiwa kusimama mbele ya watoto wako, hakuna anayetakiwa kusimama.
Yenyewe unajua, kwa sababu sio kwa bidii wala sio kwa ustadi. Mahala ulipo, ngoja nikuulize, ni bidii kweli umefika mahali uliko? Ulichokuwa nacho, wangapi wana kazi yenye kulipa kuliko uliokuwa nao, hawana ulichokuwa nacho. Inataka kuniambia kwamba wewe hapa uko Mererani ndio unachimba mawe na kununua mawe kuliko wote. Wangapi wanapata hayo mawe hawana hata kibanda leo? Wakati na bahati, wakati na bahati, wakati na bahati, wakati na bahati. Na huu ni wakati wetu. Haijalishi unapita magumu ya namna gani, hiyo ni njia ambayo imejaa miba, imejaa moto, lakini muda huu moto uliokuwepo mahali pale, ananiambia hautaniteketeza, ananiambia hayo maji unayovuka hayatakugharakisha. Mwana wa Mungu, umepita kwenye moto mara nyingi, lakini Bwana sioni kovu ulilokuwa nalo. Nikitafuta uso wako unapendeza, nikitafuta sura yako ni nzuri, hilo kovu Bwana silioni kama umepita kwenye moto. Si alikuwa na wewe, ndio maana hauni hilo kovu. Mama yangu, mama mwenyewe, mbona bado unawakawaka? Mbona sioni kovu? Unaniambia umepita kwenye mito. Ni mito gani uliyopita? Neno lake haliwezi kubadilika, wala yeye sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu wetu ni Alfa na tena ni Omega. Ndani ya maisha yetu yeye ni Alfa na tena ni Omega. Yeye ni mwanzo na tena ni mwisho. Alikujua kabla hujaingia katika tumbo la mama yako, akakutakasa, akakutenga ili uwe taifa takatifu, mtu wa milki ya Mungu, kuhani wa kifalme ambaye akinena kitu kinatokea. Wewe ni kuhani Bwana. Nena kwa habari ya hatima yako, nena kwa habari ya maisha yako, nena kwa habari ya watoto wako, kwa maana hakuna utakayemwacha nyuma kwenye familia yako. Haleluya. Unajua, naweza nikawa naongea na watu hapa ambao wanategemea urithi, lakini kama wewe ni yatima kama mimi, mwangalie Mungu aliyoko juu. Inaweza ikawa una mume ana pesa, achana na pesa zake, mwangalie Mungu ili awabariki upya, kwa maana mahali ulipofika ni bado sana. Mungu anategemea kitu zaidi ya hicho. Mungu anategemea kanisa liwe na pesa ili kila mtu akaisikie Injili. Sio leo unataka kufanya mkutano mpaka msukumane kweli kweli, mnatafuta tu mchango wa Radio Safina hapa kulipa, mnatafuta wiki nne mlipe matangazo 7. Sio mapenzi ya Mungu haya. Kuna kitu kina shoti, tena kuna shoti kubwa sana mahali hapo. Yaani tufike mahala tumwangalie Mungu, tuachane na mazingira yanayotuzunguka. Unajua moto huko. Unajua kuna kipindi nilikuwa nakuja kanisani, kipindi kile madhabahu iko pale, nilikuwa nakuja, nilikuwa napenda kukaa kona moja pale. Nilikuwa nikipita kanisani, nilikuwa napita kwenye mambo magumu. Nilikuwa naomba maombi ya namna hii. Nilikuwa namwambia Mungu, napita kwenye mambo magumu sana, alafu inaonekana kwamba uliamua kufunga masikio yako usisikiage maombi yangu. Basi mimi ninachokiomba ni kitu kimoja, hao waliokuja au wengine ukakutane nao siku ya leo. Niliomba maombi hayo zaidi ya mwaka. Nilifika mahali nikayaacha ya kwangu, sababu ukiomba hayaendi. Namwambia basi Mungu, hawa waliokuwepo hapa leo wavukishe. Kwa hiyo mahali unapopita, kwenye huo moto unaopita, hujui watoto wanaendaje shule. Ni wote tulipita huko, hakuna ambaye hajapita mahali hapo. Na kama hajapita basi tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Lakini wote hapo tumepita. Unalala, nakumbuka nilikuwa nakunywa dawa nalala siku 3 usiku na mchana ili nisiwaze hela nitapata wapi, shule zimefunguliwa. Haleluya. Lakini watoto si wamesoma? Watoto si wako chuo sasa hivi wa mwaka wa mwisho. Atukuzwe huyu Mungu asiyetuacha tukatahayarika. Atukuzwe huyu Mungu tunayemtukuza usiku na mchana. Atukuzwe huyu Mungu ambaye ukiwa hauwezi yeye ndo anaona hapo ndio mahali pa kuanzia. Kwa maana yeye ni Mungu wetu. Mahali hapa tuna sala tu, hakuna kitu kingine. Sina kitu cha kukupa cha kwenda nacho nyumbani. Sina juisi wala raidina kukupa kubeba. Lakini hapa tuna kitu kimoja tu. Tunawasha moto mpaka hilo pepo likimbie. Tunawasha moto mpaka ashinde kukaa mahali alipokaa. Kwa maana tunajua kwamba Yetu. Unaambia jamani, angalia na familia aliyotoka, hafai huyu, hawezi kitu chochote. Anakwambia nimempenda, anaenda kuolewa na mtu hana akili hata hii. Unafikiri mtoto atakayezaliwa anazaliwaje? Umeenda kuolewa na mtu ambaye anakuharibia watoto, hana akili hata hii. Unasema unafikiri natania. Kwani watu wanapopiga kelele watoto wao sana wanataka kuolewa na kataa kuolewa na yule kijana au yule binti, ni kwa nini? Nakosea mama yangu, mama mwenyewe. Kwani wanataka nafikiri zile hela ndo wanaziangalia? Ile ni kitu kinachoonekana. Anajua wajukuu wanaenda kuzaliwa kule ni zero. Lakini bado tunamshukuru Mungu. Yaani tunamtukuza tu huyu Mungu sababu pumzi yake bado inampa mwanadamu akili. Hapo katoto kako ambapo kila siku anakuletea ripoti ni wa mwisho darasani. Ninakwambia piga goti, kwa maana Mungu ataonekana kwa huyo mtoto. Lazima atavuka na chuo ataenda. Kwa kwamba alishikwa na kifafa akili ikafa, lakini nataka nikwambia alikuwa wa mwisho kila siku. Hata ripoti nilianza kusoma, lakini leo yuko chuo na yuko mwaka wa mwisho na asomi chuo kimoja, yuko vyuo viwili, anachukua degree mbili tofauti. Mungu tunayemwabudu anaweza yote, lakini Biblia inatuambia oh, shetani alimpata Yesu. Biblia inatuambia Ibilisi alimpata Yesu akamwambia, ukinisujudia nitakupa miliki hii yote na fahari yake. Ina maana yuko mtawala wa dunia hii. Ili mtoto wako apate akili, lazima umuondoe mtawala katika hiyo sehemu. Ili uingie kwenye nyumba uliokuwako, lazima umtoe mtawala. Ili ugonjwa utoke ndani kwako, lazima umtoe mtawala. Ukimtoa umepata upenyo na utavuka. Hicho unachokiona, babu yako hayuko, bibi yako hayuko hapa, ni kapepo na lazima katoke leo. Kwa maana mimi nikitembea, unajua sijali unawaza nini, sijali unasema nini juu yangu. Oh, mchungaji, baba yake alikuwa na wake wengi, oh, ana watoto wengi. Hilo ni la kwako my friend. Alichubuliwa kwa sababu ya maovu yangu. Mimi sijali unawaza nini, wala mimi sijali unaangalia nini, mimi sijali hata ukisema nini, kwa maana mimi ninachojua nimetakaswa kwa damu ya thamani, na alinijua kwamba mimi ni kuhani. Alijua iko siku nitasimama na kuliinua jina lake na kupaingia patakatifu patakatifu. Sasa katika hivi vitu vya kuto kumwelewa Mungu, ina maana wewe kila siku unaingia patakatifu patakatifu, alafu unarudi katika hema la kukutania. Kila unapoingia kwenye toba, ina maana umetoka patakatifu patakatifu, umerudi kwenye hema la kukutania. Kwa maana patakatifu patakatifu hakuna toba. Patakatifu pa patakatifu ni mahala pa wewe kusema na Mungu, akakuonyeshe maono, akakupe maagizo, akakuelekeze, akakubariki, akakuinue. Sasa wewe unataka kuingia patakatifu pa patakatifu, unarudishwa tena kwenye toba. Unataka kuingia patakatifu patakatifu, unarudishwa tena kwenye toba. Alichubuliwa kwa sababu ya maovu yako. Kama umetenda kitu kipya leo, kama umetenda kitu kilichopita wiki iliyopita, kama umetenda kitu mwezi uliopita, sawa. Hii madhabahu tuliojenga juzi, kwa watu wote ambao walikuwepo, sitegemei kwamba kuna deliverance tena kwao. Ninataka muanze kusonga mbele. Kwa wale ambao walikuwa hawako na wale ambao wanajua wanajichanganya, ni sawa, njoo tutakufanyia deliverance. Lakini kwa wale ambao tayari mambo yote tukafanya, mambo yote tukafanya, maagano mapya, tukainua bendera ya Bwana Yesu mpya, ni toba gani hiyo unayoomba isiyoisha? Muulize jirani yako, muulize ni toba gani hiyo. Wewe unaingia kila siku tu patakatifu patakatifu na kutoka. Wewe kila siku ndo kutapikaga tu, hayo matapishi hayaishi. Yaani wewe kila siku ndo kutapika. Justin njoo. Unakuwa Justin hapa. Si ni mtumishi? Nikimwambia nyanyue mikono juu sasa hivi, nikamwambia hata kupumua nje, haimalizi dakika 5 akatapika. Kafanyifanyia mazoezi nyumbani. Hata maliza dakika 5 akatapika. Na naweza kafanya na akatapika. Kwa sababu gani? Sio kwamba ni pepo. Ukipumua nje lazima mate yatatoka. Hebu changamka basi na uelewe. Unajua sasa kucheza na saikolojia za watu. Fika mahala ulijue neno. Kwa maana Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Wewe kila siku unasafishwa. Yaani kila mtumishi anayekuja, yaani na deliverance tuliokuwa nayo hapa, Haleluya. Na hatutaanza kuleta watumishi kila siku itwapo leo. Kwa sababu tusipoleta tunazunguka kule, hata tuwaleteeni hapa nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo tutaendelea kuleta, kwa sababu kila mmoja anakuja mavuno yake na mambo mengine mapya. Tena hii semina juzi ilikuwa nzuri, nitamani kila mtu angehudhuria. Haleluya. Lakini sasa tumevuka. Tuangalie hichi ambacho tumeng'ang'ana nacho tarehe 1 mwezi wa kwanza, kwamba ni mwaka wetu wa mafanikio. Nilikuwa nawaambia watu ambao nilikuwa nao juzi, nikasema kama kuna mtu atabaki nyuma hapo, atajua mwenyewe shauri yake. Kwa sababu unajua kuna saa unayaona mafanikio mpaka na harufu yake unaisikia. Wewe inakuwaje uone? Imani huja kwa kusikia. Ina maana lazima kizaliwe kitu ndani yako. Kikizaliwa kitu ndani yako, hata nikikwambia uombe, utajua unaomba kwa ajili ya kitu gani, ili uweze kutoa hilo giza lililoko mbele yako. Lakini kama huoni mafanikio, unaona tu kwamba jana nililala na njaa na asubuhi sijanywa chai. Kwa hiyo ndio wa kwanza kutokunywa chai. Wewe ndio wa kwanza kutokunywa chai. Niliwaambia tulikuwa tunakula nini? Bali ile ambayo inatengeneza bia ya breweries. Inachemshwa hapo ndio tulikuwa tunakulaga kama vindege. Sasa wewe cha ajabu nini? Na umekula ugali na mchicha mzuri tu. Tatizo ni nini? Jamani, kuna vipindi. Mwambie jirani yako hivyo ni vipindi. Usiuze uzao wa kwanza kwa ajili ya deni. Inaweza kuwa kweli njaa inauma, lakini usiuze uzao wa kwanza kwa sababu ya deni. Kwa sababu kupita tutapita. Yaani hata kama ni kwa nguvu tutapita. Sasa hivi tunakwenda kuomba. Jumanne tunakwenda kuomba. Jumatano tunakwenda kuomba. Ijumaa tunakwenda kuomba. Haleluya. Ikifika tarehe 1, kama huna ushuhuda, nitakuonea huruma. Mimi nitakuwa nayo. Niliwaambia wale ambao wanategemea urithi, maombi yanakuwa magumu sana kwao. Lakini kama unajua uko peke yako, alafu usiponyanyuka hakuna wa kukusaidia. Usiponyanyua huo mguu unalala na njaa. Mtazamo wako lazima ubadilike. Fika mahali, acha kujihurumia. Kuna binti hapa juzi nilikuwa namkemea. Nikamwambia nikisikia tena unasema una roho ya kukataliwa nitakupiga makofi. Yuko hapa mstari wa mbele. Akaniambia kwa nini mama? Nikamwambia ndo nakwambia hivyo. Kwa sababu Biblia inasema hivi, jionyeshe kwamba umekubalika. Wewe ndio ujionyeshe kwamba umekubalika. Huyu anayekuhubiria kwenye masikio yako kila siku umekataliwa, kila siku unakemea, unaombewa tu roho ya kukataliwa. Hilo pepo haliondoki, ulifanya nalo ndugu, ulifunga nalo ndoa. Hilo pepo kama hujafunga nalo ndoa, kama hujafanya nao ndugu, hilo pepo halitoki na moto wote tunaowasha hapa kila siku. Ni pepo la namna gani hili? Biblia inasema jionyeshe kwamba umekubalika. Mimi sihitaji wewe unipende. Mimi nahitaji nijionyeshe kwamba nimekubalika, sababu Mungu amenikubali. Wewe utanikubali huko mbele ya safari, hata kama sasa unanikataa. Kwa sababu inawezekana kuna wengine walikuwa wananikataa na sasa hivi unanikubali. Jionyeshe kwamba umekubalika. Biblia inasema jionyeshe kwamba umekubalika. Haisijali kwamba rafiki yako anasema nini kwenye kwaya, mimi hawanipendi. Sio kama hawakupendi. Endelea kuimba, kuna saa watakuona na wanakupenda na watakuona kwamba unafaa. Jionyeshe kwamba umekubalika, kama nimekubalika. Ukinichukia kwa moyoni mwako, amina. Kuna siku mtu kaniambia, ise pastor, ninakupenda, I love you. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Oh, Mungu wetu ni mzuri. Mwambie jirani yako, lete Jumapili ijayo tuna ibada maalum kabisa ya uponyaji. Kuna mgonjwa mahali popote pale, Jumapili aletwe kanisani. Tutakuwa tumejaa mahali hapa na mtume atakuwepo mahali hapa. Yaani ni ibada maalum kabisa kwa ajili ya uponyaji. Tunajua uchumi hali yake sio mzuri sasa hivi. Na kwa sababu uchumi sio mzuri, ina maana lazima tufike mahala, hata kama hutaki kuomba, ni lazima uombe. Niliwaambia katika ibada ya kwanza nikasema hivi, nikasema kwamba wale wateja uliokuwa nao ni lazima upige. Mimi ni mfanyabiashara, haleluya. Pamoja na kwamba mara nyingi siko pale kazini, lakini nina monitor kila kitu kinachoendelea kazini kwangu. Ina maana kazini kwangu ukifika sasa hivi utakuta kuna kaunta Kwangu ni lazima tuombe kwa ajili yake. Haleluya. Awe ni Muhindi, awe ni Mwarabu, awe ni Muislamu, awe ni Mkristo, awe anaabudu mikono, Mungu akawainue akawapatie pesa, na zile pesa wakizipata waje wanunue kwako. Yaani wale wateja uliopewa wawe ni 500, wawe ni 1000, ni kazi yako kuomba. Ni sokoni wanakuja kununua nyanya, vinginevyo na hali ilivyo, huyu anashusha bei, anamfuata kuanzia kule, anajua kwamba huyu mama kila siku Jumatatu anakuja kuchukua debe moja la nyanya kwa Rose, atatafuta mpaka atajua huyu mama mahali anapokaa kwenda nyumbani kwake. Unajua moja sio uchukue tu nyanya kwangu, mimi hata badala kuja sokoni naweza kukuletea nyumbani. Ndio maana tunaombea hawa wateja. Mteja yoyote unayefanya naye kazi ni lazima uombe kwa ajili yake, ili mtu asikunyang'anye kwanza huyo mteja, na Mungu akamfanikishe na kumuinua. Omba mteja wako ainuliwe hata kama ni wa dini nyingine. Haleluya. Mwambie jirani yako, wateja wako lazima uwaombee, na ni lazima uwalinde, na ni lazima uwainue mbele za Mungu. Jua wateja wako. Unakuta kuna mtu yuko hapa na wateja, hata wateja wake hawajui. Wafahamu wateja wako, hata kama kwa sura huwajui, lakini majina yao uwe nayo. Haleluya. Wauza mawe, wale wanaoletea mawe, msipoomba akipata mawe mazuri anapeleka kwa Wahindi. Mkuu wa uchumi ni Freemason, na Wahindi wote ni Freemason. Vile vimawe vidogo vidogo ambapo kule hapati bei, ndo analeta kwa kwenu. Bomoa, vunja, haribu, teketeza kama kuna akili nzuri. Hatuhitaji wimbo wa kutupeleka kwenye uwepo, kwa sababu tuko kwenye uwepo. Tunaingia kwenye maombi. Hilo anga lazima litoboke. Yule ambaye ni mgeni yuko mahali hapa hapo hajui kuomba, kama umekuja na mwenyeji akushike mkono, kama uelewi kitu chochote tunakuruhusu ukae, lakini mwenyeji ni lazima unyanyuke na hautakaa kwenye kiti. Tunakwenda kuomba. Siku ya leo ni siku ya kufungua kazi zetu. Siku ya leo ni siku ya kutoka kwenye umaskini. Siku ya leo sio siku ya kufanya acrobatic shows mahali hapa. Tunataka kitu halisi, kwamba tumesikia, tunataka tuone kwa macho uchumi wetu ukiinuka. Haleluya. Colin, muziki kwa mbali, kwa mbali sana bila maneno, muziki wa ala.